Hello, mambo vipi? Karibu kwenye video hii. Leo tutazungumzia aseti sita zinazoweza kukufanya kuwa tajiri na kuimarisha hali yako ya kifedha kwa njia endelevu. Aseti ni kitu ambacho kinaweza kukuingizia mapato au kuongeza thamani yako ya kifedha. Tutaangalia ni vipengele gani sita ambavyo watu matajiri hutumia kutengeneza na kukuza utajiri wao. Twende tukaangalie aseti namba moja. Aseti namba moja ni mali isiyohamishika. Mali isiyohamishika ni mojawapo ya aseti kubwa ambazo watu matajiri hutumia. Hii ni pamoja na nyumba, ardhi au majengo ambayo yanaweza kukuingizia mapato kwa kupangisha au kwa kupatikana kwa bei nzuri baada ya muda. Unaweza kununua mali kwa bei ya nafuu na kuiuza baadaye au kupangisha kwa mapato ya kila mwezi. Fikiria uwekezaji katika miji inayokuwa kwa kasi, ambapo thamani ya ardhi na nyumba inatarajiwa kupanda. Aseti namba mbili ni hisa na soko la hisa. Hisa ni njia nyingine maarufu ya kuwa na mali inayokuwa. Watu matajiri huwekeza katika hisa za makampuni makubwa na yenye faida. Kuinua platform yako ya hisa ni njia nzuri ya kuongeza utajiri wako. Hii inahitaji utafiti mzuri, ufahamu wa soko na uvumilivu. Unaweza pia kuwekeza katika dividends za hisa ambazo hutoa mapato ya ziada kila mwaka. Aseti namba tatu ni biashara yako. Kuanzisha na kuendeleza biashara yako mwenyewe ni njia nyingine ya kuwa na aseti inayokuwa na inayoweza kukufanya kuwa tajiri. Biashara inaweza kuwa ya aina yoyote, kutoka kwa duka la mtandaoni hadi biashara kubwa ya kimwili. Watu matajiri wengi wanamiliki biashara zao au wanahisa katika biashara kubwa. Biashara bora inaweza kuleta mapato ya kila mwezi ya kudumu na inaweza kuwa na thamani kubwa katika siku zijazo. Aseti namba nne ni uwekezaji katika teknolojia na innovation. Teknolojia ni sekta inayoleta mabadiliko makubwa duniani. Uwekezaji katika startups za teknolojia au bidhaa mpya zinazotokana na uvumbuzi inaweza kuwa na faida kubwa. Watu matajiri hutumia fursa hizi ili kufaidika na mabadiliko ya kiteknolojia ambayo yanaweza kuwa na thamani kubwa ikiwa kampuni itafanikiwa. Aseti namba tano ni ujuzi na elimu. Elimu na ujuzi pia ni mali muhimu. Kujifunza ujuzi mpya au kuwekeza katika elimu yako kunaweza kukupeleka mbali kifedha. Watu wengi matajiri huwa wanajitahidi kuboresha ujuzi wao, ikiwa ni pamoja na kujifunza jinsi ya kuwekeza na kufahamu soko. Kuwa na ujenzi wa kipekee au kujua teknolojia mpya kunaweza kutoa fursa kubwa za ajira au za biashara. Aseti namba sita ni watu na mtandao. Mtandao wa watu na uhusiano unachangia sana utajiri. Kuwa na marafiki na watu wenye mafanikio kunaweza kufungua milango ya fursa za kiuchumi. Jenga uhusiano na watu wa kiuchumi ni aseti inayoweza kukuletea kazi, uwekezaji na hata biashara za pamoja. Hizo ni assets sita zinazoweza kukufanya kuwa tajiri. Kumbuka, mafanikio ya kifedha yanahitaji kujitolea, utafiti na wakati. Asante kwa kutazama. Kama umejifunza kitu, tafadhali share video hii au unaweza pia ukasubscribe Ili uweze kupata video zingine zinazofuata kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya elimu zaidi kuhusu assets zinazowapa watu utajiri.